MKURUGENZI wa Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe leo amewakabidhi maafisa ugani gwanda ambazo zilizokabidhiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Ikulu Chamwino Dodoma, baada ya maadhimisho ya sikukuu ya Nane Nane yaliyofanyika kitaifa jijini humo. Baada ya makabidhiano hayo alikuwa na haya ya kusema.
Jamani, kwanza nishukuru kwa rais wetu mpendwa Mama Samia kwa namna ambavyo ameweza kugusa kada ya maafisa ugani kwa maana kilimo katika halmashauri yetu, lakini nchi nzima kwa ujumla wake. Na hiyo yote ni mama kutambua na kuendelea kutambua kwamba eneo la kilimo ni eneo nyeti sana kwa nchi yetu, ndio uti wa mgongo, haijafutika hiyo. Hata kama kuna wakati tunalegalega tunapuuza, lakini ukweli ni kwamba eneo la kilimo ndio eneo ambalo wananchi wetu 75% wanategemea. Na hata sisi wenyewe ambao tunafanya kazi maofisini tumeajiriwa, lakini bado tunavutwa na nguvu za uchumi wa kilimo. Tunafanya kilimo kwa namna nyingine, aidha kulima au kununua mazao na kuuza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujali halmashauri ya wilaya Korogwe kuendelea kutupa vifaa. Alitupa vifaa kadhaa huko nyuma, mapikipiki kwa kata zote 29 na maafisa ugani nadhani ni wote wote. Vikaja vifaa kwa ajili ya kupima ubora wa udongo, na sasa tunaona mmeletewa sare gwanda.
Aidha, maafisa kilimo halmashauri walikuwa na neno la shukrani kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa niaba ya maafisa kilimo wa wilaya ya Korogwe, ningependa kutoa salamu zetu za shukrani kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutukumbuka, kwa kupata mwaliko, lakini vile vile kutukumbuka katika vitendea kazi. Tunaona tumefanikiwa kupata usafiri, tumefanikiwa kupata vishikwambi kwa ajili ya kukusanya taarifa za kilimo, lakini pia tumepewa hadi mavazi ya kuvaa. Kuna mavazi ambayo huwa si rafiki sana wakati tunaenda kwenye kazi zetu huko field, lakini kwa mavazi haya yanaweza kusaidia kufanya kazi. Tungependa kuahidi kwa Mheshimiwa Waziri pia ambaye ameweza kutuonyesha, kutuunganisha pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sababu bila waziri Mama Samia asingeweza kutukumbuka kada yetu. Mheshimiwa Waziri ametupatia vitendea kazi, tunamwahidi utekelezaji mzuri wa kazi katika majukumu yetu. Tutafanya kazi kadiri ya inavyotakiwa kutokana na elimu yetu, tutaweza kufikisha elimu tulizonazo kwenda kwa wakulima wetu.